Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote.
Na kwako pia.
Wazazi wangu wapenzi, Wakristo wapenzi, ibada hiyo ndiyo ibada ya kwanza takatifu katika siku tatu takatifu ama Triduum Pascal. Ni hiyo ibada ambayo inatuingiza, inatuanzisha kuingia katika mafumbo makubwa sana za msingi wa imani yetu, misingi za wokovu wetu, misingi za eklesia. Tunayo furaha katika siku ya leo ya kusherehekea ibada hii, kwa kuwa pia inaitwa ibada ya karamu ya mwisho, ambamo Kristo ataweka au anaweka. Tunakumbuka ile siku na ile siku ambayo usiku na mchana mpaka mwisho wa dunia Yesu Kristo aliweka sakramenta kubwa ya Ukaristia Takatifu, akaweka pia sakramenta ya upadirisho. Ni sakramenta za mapendo, ni sakramenta za unyenyekevu, ni sakramenta za huruma ya Mungu kwa ajili yetu. Mungu anayeshuka mbele ya mwanadamu, Mungu anayeshuka, anayeosha miguu yenye kuwa na mchafu ya kiumbe alichokiumba. Leo Mungu anatuonyesha mfano mkubwa sana wa kupendana kati yetu na kunyenyekea katikati yetu na kuwa watu wenye kujaa unyenyekevu kama ule wa Kristo, ambaye kwa saa hii yeye ambaye ni mkubwa sana na anasimamia dunia nzima mbele ya Baba. Vitu vyote viliumbwa naye, vitu vyote vimekuwa kwa ajili yake, vitu vyote viliumbwa mimi na wewe kwa ajili ya Kristo na ndani mwake. Leo anashuka kisha anajiweka chini kabisa, ananawisha mitume wake miguu, tendo ambalo tutafanya leo wakati padri atakaponawisha wale waliotayarishwa. Ni yale yale alama itukumbushe neema au nguvu kubwa inayokuwa katika unyenyekevu. Hivi tumfuate Yesu Kristo, tukaiga matendo zake mema, tukaiga tabia zake za kimungu, tukaiga tabia zake anazotuonyesha tena. Tutasikia mengi katika maandiko matakatifu ya leo, na ibada hii itaisha na adoration kubwa. Eklesia natuomba katika siku ya leo tuweze tena kuangalia ile mwili wa Kristo ambayo anatuachia katika dunia ndani ya eklesia yake. Tukamate nafasi tena na wakati ya kutosha kwa kuitazama leo kisha misa hii, misa ambayo itaenda ishia katika ile maabudu. Tunaalikwa kuabudu Yesu, tunaalikwa kushuka chini yake, tunaalikwa kumwambia atende mapenzi yake kama vile alivyosali pale Getsemani. Ndugu na dada wapenzi, kwa kuwa mara na mara hatukuishi mapendo hiyo ya Kristo, hata tulikatala kujitoa kwa ajili ya jirani zetu, tumeua, tumetoa, tumesambaza kuliko kuunganisha, tumetesa. Kila mmoja ajikute na angalie tabia gani ambayo amemwonyesha Kristo na amekuwa kama yule mtoaji. Mimi na wewe tuko watoaji kabisa. Tuungame basi dhambi zetu ili tuweze tukashirikiana ibada takatifu kwa furaha na amani.
Namungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi aturumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amene.
Kwa saa tuimbie Mungu sifa, kengele zote zilie, hata kule nje wailishe mukenge.
Amepatia eklezia yake sadaka mpya ya milele, ndiyo karamu takatifu ya mapendo yake. Utupatie sisi tunaohudhuria sasa fumbo hilo kubwa, tujaliwe uzima na mapendo tele. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako mpenzi, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu moja, milele na milele.
Somo la kwanza. Amri ya kula mwana kondoo wa Pasaka. Mungu anataka kuwakomboa Waisraeli katika utumwa wa Misri. Anawaamuru waile karamu ya Pasaka, ndiyo mwana kondoo, na kupaka damu yake nyumbani mwao iwe kwao alama ya ukombozi. Hayo yamekuwa mfano wa ukombozi wetu. Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyejitoa katika karamu ya mwisho, tena katika kufa kwake msalabani. Damu yake ni kweli asili ya ukombozi wetu. Ni somo katika kitabu cha Kutoka kipindi 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, tena mstari wa 11 hadi wa 14. Wakristo wapenzi, tusikilize. Katika nchi ya Misri, Bwana aliwaambia Musa na Aroni, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, utakuwa kwenu wa kwanza wa miezi ya miaka. Mwambie mkutano wote wa Israeli, siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atwae mwana kondoo mmoja kwa jamaa yake, mwana kondoo mmoja kwa nyumba yake. Lakini watu wa nyumba wakiwa wachache, wasiweze kula mwana kondoo mzima, watamwita jirani aliye karibu zaidi na nyumba, naye ashirikiane nao na kutimiza hesabu ya watu. Mutamchagua mwana kondoo kadiri kila mtu anavyoweza kula. Mwana kondoo wenu atakuwa hana kilema, atakuwa dume wa mwaka mmoja. Mutamchagua kati ya kondoo au mbuzi. Mutamweka mpaka siku ya 14 ya mwezi huo. Hapo wote wa mkutano wa Israeli watamchinja saa ya jua kushuka. Watatoa damu yake, watazipaka pande mbili za kizingiti cha juu cha mlango wa nyumba ile watakamokula mwana kondoo. Usiku ule watakula nyama yake iliyookwa motoni pamoja na mikate isiyotiwa chachu. Wataila pamoja na mboga chungu. Mutakula jinsi hii: mutakuwa mumefunga viuno vyenu, mumevaa viatu miguuni mwenu na bakora mikononi mwenu. Mutakula kwa haraka, ndiyo Pasaka ya Bwana. Usiku huo nitapita katika nchi ya Misri, nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu hata wa wanyama. Nitawahukumu miungu wote wa Misri.
Mimi Bwana. Ile damu juu ya nyumba zenu itakuwa alama kwenu ya kwamba mnakaa humo. Nitaiona damu nami nitapita, wala hamutapatwa na uharibifu nitakapopiga nchi ya Misri. Siku hiyo itakuwa kwenu ukumbusho, nanyi mutaifanya iwe siku kuu kwa Bwana toka kizazi hata kizazi, mutaifanya iwe siku kuu kwa ibada ya milele. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tutaimba Zaburi ya 115 pamoja na waimbaji.
Kikombe kile kinachobarikiwa ni ushiriki wa damu yake Kristo, ni ushiriki wa damu yake Kristo. Nimrudishie Bwana nini kwa yote aliyonitendea? Kikombe kile kinachobarikiwa ni ushiriki wa damu yake Kristo, ni ushiriki wa damu yake Kristo. Nitainua kikombe cha wokovu, nitaliomba jina la Bwana.
Somo la pili, karamu ya Bwana. Kila mara tunapohudhuria misa tunasharikia karamu ya Pasaka na kukumbuka kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Ni somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorintho, kipindi cha 11, kukamata mstari wa 23 hadi ule wa 26. Wakristo wapenzi, tegeni sikio kwa kusikiliza. Ndugu zangu, mimi nilipokea kwa Bwana habari hizi nilizowapokeza ninyi, ya kwamba usiku ule alipotolewa Bwana Yesu alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akasema, hii ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo kikombe, kisha kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hiyo kila mara mnapokunywa kwa kunikumbuka. Maana kila mara mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo chake Bwana mpaka atakapokuja. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la tatu ndiyo Injili.
Kwa furaha kubwa tutasimama sote kwa shangilio la Injili.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane. Kipindi 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 15 nasoma. Ilikuwa mbele ya sikukuu ya Pasaka. Yesu akijua imekuja saha yake ya kupita toka dunia hii kwenda kwa Baba, yeye aliyekuwa akiwapenda watu wake waliopo duniani, aliwaonyesha sasa mapendo matimilifu. Shetani amekwisha kutia moyoni mwa Yuda Iskarioti mwana wa Simoni kusudi la kumtoa. Wakati wa karamu, Yesu akijua Baba amemupa yote mikononi, naye ametoka kwa Mungu na kurudi kwa Mungu, akaondoka mezani, akavua vazi lake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Halafu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wafuasi miguu na kuipangusa kwa kitambaa alichofunga kiunoni. Akafika hivi kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, "Je, Bwana, wewe wataka kuniosha mimi miguu?" Yesu akamjibu, Ninayotenda mimi wewe huyafahamu, lakini utatambua maana yake baadaye. Petro akamwambia, hutaniosha mimi miguu hata milele. Yesu akamjibu, nisipokuosha huna ushiriki pamoja nami. Simoni Petro akamwambia, E Bwana, unioshe sio tu miguu yangu, lakini na mikono na kichwa pia. Yesu akamjibu, aliyekwisha kuoga hana lazima ya kunawa ila miguu, maana ni safi mwili wake wote. Nanyi mumekuwa safi, lakini si wote. Maana alijua atakayemtoa ni nani. Kwa hiyo alisema, ninyi si safi wote. Alipokwisha kuwaosha miguu, akatoa vazi lake, akakaa tena mezani. Akawaambia, je, mnasikia ninavyowatendea ninyi? Mnaniita mwalimu na Bwana, mnasema tu vizuri, kwani ndimi. Basi kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha ninyi miguu, nanyi pia yawapasa kuoshana miguu. Nimewapa ninyi mfano ili nanyi mfanye vile kama mimi nilivyowatendea. Tushangilie neno la Bwana.
Wazazi wangu wapenzi, kaka na dada, shalom.
Shalom.
Uniruhusu mbele ya kuanza hotuba hii kuwatakia sikukuu njema mapadri wenzangu, hasa wa baba wenzangu, nikisema bonne fête kwetu sisi mapadri katika siku ya leo ya ine takatifu. Bonne fête. Amina.
Amene.
Na nyie tunawatakia bonne fête kwa sababu hakuna padri bila Mkristo na hakuna Mkristo bila padri. Amen.
Amene.
Maneno kubwa tu ambayo mimi nimetamka sana katika sikukuu ya leo ni tendo la pili la ibada yetu ya siku ya leo, tendo la kuosha mguu. Bwana Yesu Kristo anaposema kama mimi ninavyofanya nanyi vile vile fanyeni kwa ajili yenu na kwa ajili ya wenzenu. Katika siku ya leo tunapoikumbuka ile siku Yesu Kristo alipoweka Ukaristia Takatifu ambayo ni sakramenta ya wokovu wetu, sakramenta ya uzima inayotuletea uzima, kwa maana imeandikwa, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu Kristo anatuonyesha namna gani hiyo sakramenta ambayo ni mwili wake anayoitupatia, ni damu yake ambayo anamwaga, anatualika kupendana, kwa maana hakuna mapendo makubwa kuliko kutoa uzima wako kwa ajili ya jirani yako. Yohana kipindi cha 15 mstari wa 13. Hakuna mapendo makubwa kupita Kutoa uzima wako kwa ajili ya ndugu zako. Kuna ndege moja moja ambazo mama anapozaa watoto na anapoona watoto wanakosa chakula, inajipasula tumbo na inaacha matumbutumbu kutoka tumboni ili vitoto vipate kuishi. Mama anakufa, watoto wanaishi. Ni yale mapendo makubwa, ni kuteswa, kuitika kukamata nafasi ya mwingine, hata nafasi ya haya. Unaitika kukamata nafasi ya haya, kama vile yule mtoto, yule mama, yule baba asiyeweza kumkatala mtoto wake, hata wakamletea mtoto akisema ameiba, amekuwa mchawi, amekuwa kama namna gani, amekuwa bandi muvili. Bwana Yesu Kristo anatupatia mfano ya kujitwika msalaba ya watu wote bila ubaguzi, na hasa wote ambao ni mwanadamu, wote ambaye ni mtu kama wewe, tunapashwa kujitwika msalaba kwa ajili yake, kukufa kwa ajili ya wenzetu. Yesu anapoendea hata Yuda, alikuwa anajua kwamba Yuda ni mtoaji. Amina.
Amene.
Yesu alijua roho ya Yuda, lakini Yesu hakupenda kumhesabia dhambi, naye pia akanawishwa miguuni. Amina.
Amene.
Bwana Yesu alinawisha hata Yuda kwa miguu. Ni mapendo makubwa. Wewe unaweza sasa kunawisha jirani yako akakutilia miguu yake, anasema unawishi, au anasema mkopeshe franga fulani. Kuna wengi wanakataa, sema sina franga, na ana franga, hapendi tu kukusaidia. Amina. Ni mapendo makubwa hata kukamata nafasi ya watoaji, yule aliyekutoa, yule aliyekuchamba, yule aliyekukasirikia, aliyekuima deni, wewe utakapobarikiwa umpatie bila hata kuingiza percentage.
Amene.
Bwana Yesu Kristo katika hayo anatufundisha namna gani Mungu yeye anavyotupenda. Mungu anapotupenda hatupendi kwa sababu anatuangalia vizuri sura zetu, au tuliomba au tulifaa. Baba anatupenda sababu tuko tu watoto wake. Tushikaze kuiga mapendo hiyo ya Baba. Sakramenta ya Ukaristia ni sakramenta ya mapendo, hasa mapendo makubwa. Kama vile Kristo anavyojitoa, ndivyo hivyo nasi tunapashwa, tunaalikwa mimi na wewe kujitoa kwa ajili ya ndugu na dada zetu. Amina.
Amene.
Hata wale wanaotuchukia tuwapende tu, kwa maana nao ni watu, ni watoto wa Mungu. Kesho kesho yake tutakuwa marafiki tena. Sakramenta leo ni sakramenta inayotuonesha pia unyenyekevu wake Kristo. Siku ya ine takatifu ni siku ya Mungu, ni siku ya ine ambayo inatualika kuchunguza tena namna yetu ya kuishi katikati yetu, namna yetu ya kuishi mbele ya Kristo na mbele ya wenzetu, kuishi mbele ya Mungu. Bwana Yesu wakati ule alipokuwa mezani, akashuka, akakamata kitambaa akajifunga kiunoni, akashuka na akaanza kunawisha mitume miguu. Anajishusha yeye Mungu kweli na mtu kweli. Alijua hali yake ya kimungu, lakini anachilelea yote, anapenda atuoneshe mfano bora wa kuiga, mfano wa unyenyekevu. Anayenyenyekea atapandishwa na anayejipandisha atashushwa. Sakramenta hii ya Ukaristia au siku kuu leo itusaidie tena, tutambia Yesu aumbe ndani mwetu moyo wa unyenyekevu. Siku kuu ya leo tumesema ni siku kuu pia ya mapadri. Yesu Kristo aliye kohani bila taka, aliye kohani mkubwa, yeye ambaye anajitolea kama sadaka, tena yeye mwenyewe ni kohani anayetoa sadaka kwa baba yake, anamtolea baba sadaka ya mwili wake na damu yake iliyo sadaka takatifu na timilifu.
Kama vile tunavyosoma na tutasikia katika sala kubwa ya Ukaristia, sala ya kwanza, sadaka ya Yesu Kristo ni sadaka takatifu, sadaka kamilifu, sadaka ya uzima. Anatuonesha namna gani nasi tunaalikwa kushuka kabisa siku kwa siku, tukiishi vizuri sisi kwa sisi na tukitendeana mema. Siku ya ine takatifu tumeona namna gani imeingia na iko katika hadithi ya wana wa Israeli tangu Agano la Kale. Sura ya Pasaka imeonekana tangu Agano la Kale na inatimilika katika Kristo aliye Pasaka mpya. Tulipokuwa katedrali pale siku ya pili ya Ijumaa, siku ya pili takatifu, akina Baba Askofu aliwaomba Wakristo na tunawaomba tena nanyi kutuombea sisi mapadre wenu, kwa maana tuko pia wadhaifu na tunaomba msaada wa Mungu, na kila siku tunangojea msaada wa Mungu ili kutimiza kazi hii ya kikohani kama vile Mungu anavyotaka. Amina.
Amen.
Akina Baba Askofu aliomba hata Wakristo wamwombee naye pia ili ageuke mfano wa Kristo katikati ya kondoo. Ni kazi kubwa sana na inaomba msaada na neema ya Mungu tu. Na ndio maana katika hayo hayo sisi ambao tumejaliwa neema kupata mapadri na daraja ya upadirisho katika eklesia, tunaalikwa pia kuwapenda mapadri wetu. Amina.
Amen.
Kwa hayo hayo mimi nawasihi mupepelee kwanza mapadri walio hapa altareni na kuwasalimia. Amina, amina.
Amen.
Si hali omupe muke na munene. Kuna mara na mara tunaweza kusema ule ni petit prêtre, sa petit Blaise, petit Daniel, ule ni grand prêtre. Amina.
Amen.
Yesu Kristo hanga aliweza kushuka ikiwa alijua jinsi ni mkubwa. Ndio maana sisi wa Kristo tuheshimie sana mapadri wetu na kuwaombea, nasi mutuombee ili tuweze tukafanya kazi vizuri kadiri Mungu anavyotaka. Tunapoendelea kusherehekea siku kuu ya Ine Takatifu, siku ya karamu ya mwisho, tunaalikwa pia kuheshimu mwili na damu ya Kristo ambayo tumepewa na Kristo yeye mwenyewe tangu ile siku ya ine, mbele ya kuingia katika azimisho ya Pasaka, mbele ya kuingia katika mateso makali ya kufa kwa msalaba. Bwana Yesu aliweka sakramenta hiyo. Tunaalikwa usiku na mchana kuiheshimu kabisa, na kila mmoja wetu angalie kama amefikia wapi kwa kuzoea kuenda kuabudu sakramenta takatifu. Kuko watu ambao anatoka mumisa kuanja Bonane mpaka Noel na haya pigaka magoti mbele ya tabernacle takatifu. Tunaalikwa leo kuomba Mungu roho ya maabudio ya sakramenta takatifu ya Kristo, kumtafuta katika sakramenta yake, kuweka ukimya wa ndani na wa nje mbele ya sakramenta takatifu ya Yesu. Mara na mara tunapoingia katika kanisa, tujue kuheshimu Yesu Kristo ambaye usiku na mchana anavichama na iko waziwazi katika mafumbo haya makubwa ya mwili na damu, katika mafumbo ya Ukaristia takatifu. Na sisi ambao tumepewa neema ya kupokea mwili wa Kristo na damu yake, tujikaze kuchunga usafi wa nje na wa ndani, ili tusiweze kumpokea Kristo na hatuko na moyo wa utayari. Kwa maana anayekula mwili wa Kristo na kunywa damu yake bila kustahili, anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Ndugu na dada wapenzi, Bwana Yesu Kristo atupatie tena uoga takatifu kwa ajili ya mambo matakatifu, hasa kwa ajili ya mwili wa Kristo Ambao tumejaliwa katika Eklesia. Na tujua kwamba kila misa yote takatifu inasherekea ile ile siku ya ine takatifu. Kila misa takatifu mpaka mwisho wa dunia, mpaka kuja kwake Kristo, inasherekea ibada ya ile ile siku ya ine takatifu. Na katika kila misa yote kuna meza mbili, tunakula Kristo aliye neno la Mungu na yule Kristo anajifanya mtu akijiweka kwa Ukaristia katika sala ya consecration, anajigeuza na anageuka tena, ile neno inageuka kuwa mtu mzima katika sala ya consecration, ili ajipane kwa ajili yetu. Amina.
Amene.
Katika misa hii tunaombea wote ambao watapata neema ya kusoma misa katika usiku wa leo, ili tamaa ya moyo wao Mungu aipokee na aibariki.
Amen.
Wakule Kristo kwa ajili ya imani na kwa ajili ya tamaa yao. Yesu ashibishe tamaa walio nayo, walipenda wafike wafike, wengine wangali kwa mashamba mbali, wengine katika hospitali, wengine kunyumba, hawapate nguvu ya kufika. Tunawaombea kupitia misa hii, Yesu Kristo ajaze roho zao,
Amene.
wampokee kwa imani, wamkule kwa imani, wamtamke kwa imani, na sisi pamoja nao, sisi wote tuamini ya kwamba tuko sisi wote mbele ya Kristo tukimzungurukia katika meza hii. Yeye kuhani mkubwa, yeye sadaka, yeye altare ambayo juu yake Baba anaunganisha mbingu na dunia. Yeye sadaka, altare na kuhani ambaye kwa njia yake Baba anatupatanisha naye. Mbingu na dunia haziko mbali tena. Mbingu na dunia katika mafumbo ya Ukaristia, mbingu na dunia, mbingu imeshuka katika dunia na dunia imeingia katika mbingu. Oh.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atubariki na aongeze imani yetu kwa mafumbo haya, hasa pia imani kwa sakramenta kubwa ya ukuhani ambayo ni sakramenta Yesu Kristo yeye mwenyewe anayeendelea katika eklesia yake. Tunaombea mapadri wote katika siku ya leo, hasa wale ambao walio wagonjwa na wale ambao wiko kwa mashamba, kwa mapori mbali na mbali, wakipeleka neno katika eneo za vita, eneo za mauaji. Bwana Yesu awafunike damu yake, awalinde, awakinge, awarudishe salama katika parokia zao. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tunafikia kwa tendo la kuosha miguu, waimbaji washindikize kwa nyimbo inayofaa.
Petro akamwambia, utaniosha mimi miguu?
Alivyotufundisha kupendana. Tusali kwa ajili yetu sisi wote na kwa ajili ya Eklezia nzima, ili sakramenta ya Eukaristia tunayopokea siku kwa siku itugeuze na igeuke ndani mwetu chemchemu ya mapendo ya Mungu aliyoipenda nayo dunia. Tuweke nyimbo ya maombezi.
Tunakuomba Bwana utusikilize na utuhurumie. Tunakuomba Bwana utusikilize na utuhurumie.
Tuiombee Eklezia ya Mungu inayokusanya watu wa mataifa yote ili waongoke moyoni na waishi mapendo. Eklezia mama yetu iwashe moto wa mapendo kwa waamini wote, ili wote washarikie karamu ya Bwana katika furaha yenye kudumu. Tumwombe Bwana.
Ee Bwana utusikilize.
Tusali kwa ajili ya waongozi wa Eklezia, Papa wa Roma, maaskofu, mapadri, mashemashi na walimu wote wa dini, waige mfano wa Yesu Kristu, wafundishe ukweli wa Injili ya Kristu Yesu inayowaita watu wote kupendana na kupenda jirani gisi Mungu alivyotupenda. Tumwombe Bwana.
Ee Bwana utusikilize.
Tusali kwa ajili ya waongozi wa nchi zote, hasa Kongo yetu. Kristu aoshe roho zao na waongoke moyoni na waweze kuwaongoza watu wote katika umoja na mapendo, ili tuweze kuishi katika amani. Tumwombe Bwana.
Ee Bwana utusikilize.
Tusali kwa ajili ya wagonjwa na wateswao, ili wasikate tamaa katika mateso yao, bali wawe na imani, matumaini na mapendo kwa Kristu Yesu aliye mganga wa kweli kwa watu wenye kuteseka na kwa roho na kwa mwili. Tumwombe Bwana.
Ee Bwana utusikilize.
Tusali kwa ajili ya wote wanaokusanyika hapa na kwa ajili ya wakatekimeni wote, ili mapendo ya Yesu Kristu itupatie nguvu ya kumpenda yeye na kuwapenda wenzetu, tukitendeana mema itakayotupatia nguvu mpya ya kupigana na adui muovu anayeleta chuki, wivu na ugomvi kati ya watu. Tumwombe Bwana.
Ee Bwana utusikilize. Tunakuomba Bwana utusikilize na utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, uangalie kwa huruma waamini wako, uwapatie hayo wanayokuomba, si kwa ajili ya mastahili yao wenyewe, ila kwa ajili ya mateso ya mwana wako anayeishi na kutawala nawe milele